Yangu kuna maswali fulani nataka nikuulizie.
Okay.
Ni bezi hapo hapo. Mimi nataka uniambie. Wewe unaona tofauti gani wa Sadipa Melody na watangazaji wengine?
Ah. Yaani hizo swali mbona zimekaa kinafiki sana kwa sababu mimi nishakwambia mimi na appreciate.
Amna una okay, wewe unasema wewe sema ukweli wako tu.
Mimi siwezi wewe unaniulizia kwa sababu wewe unaniulizia wewe, mimi na appreciate sana Yesu Sonyo.
Eso Sonyo.
Yeah, napenda sana Yesu Sonyo. Alifanya anakuwa ananisisimua. Yaani mimi napendaga mtu anafanya interview ananichekesha sana kama unavyofanya wewe ya. So nakuwa nasisimuka na interview zake. So najisikia vizuri.
Interview zake.
Wewe pia uko vizuri.
Kwa hiyo unamkubali sana Eso Sonyo.
Namkubali Yesu Sonyo. Namkubali mwingine nani? Ah! Yaani watangazaji wa huu 24 aida hao wapi? Yaani huko unashinda kunielewesha vizuri.
Kwa hiyo wewe Sadipa umkubali.
Sadipa namkubali, si nishakwambia Sadipa nimemkubali, namkubali.
Umemkubali kiaje sasa?
Yaani mimi sitakukubali wewe kwa sababu ingelikuwa hivi, yaani niko najua kuhusiana na wewe.
Huo si unafiki?
Wewe uko mbali. Hawa uko hapa, ndio ningelikusifu, lakini hiyo sio hivi.
Ah, wewe unatakiwa unisifu, usimpe mtu sifa yupo mbali.
Sasa hiyo haipo na mimi sitakupatia sifa na wakati yaani unaniulizia swali.
Okay.
Ni kama hivi nikuulize unanikubali?
Sawa. Mimi nakukubali kwa sababu wewe ni msanii wangu na unaimba vizuri.
Ndio, wewe ni manager wangu. Sana tunabebana. Mimi najua uko mtangazaji mkubwa na unajua sana. Yaani kile kitu unajua, lakini kwa kutaja list siwezi nikakuweka kwa sababu gani wewe ni kama bosi wangu.
Okay, mbona nasikia hapa kwenu nani Tin Force kuna Tin Force kuna mtangazaji ambaye anaitwa nani huyu?
Twin Force. Mtangazaji nani?
Si mwanamke wako yule jina lake nani?
Ah bro. Sina mke 24.
Faila. Nasikia naye anatangaza hapa ndo nani namba 1 hapa kwenu nani Tin Force.
Faila ndo nani? Simjui Faila.
Hauja kudate naye wewe?
Simjui na sijawahi kumuonaga, sijawahi kusikia hata jina lake.
Mbona nasikia kuna interview ambayo wewe kufanyia hapa hapa kwenu.
Mimi hajawahi kunifanyia interview, sijawahi kumuona. Yaani sijui kama kuna koga mtu Faila Twin Force, sijui.
Hapa kwenu kuna TV.
Hakuna TV, ndio nakwambia kweli. Yaani simjui.
Aha.
Na kama yupo mimi sijui kabisa.
Mbona wala labda ilikuwa kwenye simu, najua kuna mambo mengi hapa.
Mimi nakwambia tena narudilia, simjui mtu anaitwa Faila. Ndio hivyo tu nimefunga. Yaani simjui.
Sasa wewe aliyekubalisha na bosi wako ni demu yupi?
Asiku mwingine demu huko huko tu. So Faila anaweza kanigombanisha.
Aha.
Yes.
Kwa hiyo namwambia bado ni mshamba na kwako bado atoboa, akija atavua ndala au sio?
Ah, wewe mwanamke tugombanisha na bosi au nani? Au uko unamuongelea huyo Faila simjui.
Mimi nasema Faila aisha kukuoji wewe.
Hajawahi kunioji serious, tafuta interview yoyote.
Aha.
Na simjui yani.
Na wanasema alikuwa date naye.
Mwenye aliniojigi ni na nini? Ana hapa. Huyo ni Mkristo sana.
Ameshaendaga wapi? Ni Mkristo.
Yeah, lakini huyo mwingine mimi simjui huyo.
Na huyo ana ameshaendaga wapi?
Yuko hapa hapa hivi.
Yuko hapa hapa.
Na hivi najua yuko kanisani naye.
Yuko kanisani.
So niambie watu wa ajabu wenyewe siwajui, niambie majina ya kueleweka.
Hicho ndo kilisababisha mimi nakuita Kidi. Alafu tubezi sana kwenye mwimbo. Unaniambia track unaachia tarehe ngapi au mwezi gani?
Ni February. Huu mwezi
Aha. Kwa hiyo watu wategemee kitu kutoka kwa Kidi.
huu hivi. Yaani so, yani kitu kinakuja, kitu kina tena kitu kinakuja.
Okay. Utatoboa mic ndugu yangu.
Ai itoboke tu, manager atanunua.
Nasikia shai kutoboa mic ya demo wako.
Manager utanunua.
Sasa labda uambie akaunti zako bwana ambazo natumia, labda waisha sahau akaunti za Kidi. Inaitwa jina gani?
YouTube ni ile ile Official Star Kid Boy.
Unaongea haraka haraka.
Official Star Kid Boy.
Ongea kwa ufupi.
Official Star Kid Boy.
Mbona namalizia Star Kidem sasa?
Ukiandika tu.
Wewe ni jina lako?
Ah, Star Kid ndo nani bro? Sasa Star Kid ndo nani?
No. Ni mchangamshi ndugu yangu.
Simjui.
Umesema Star Kid Boy.
Star Kid Boy ndo channel yangu. Yaani ukiandika tu track zangu yani zote utazikuta. Ukienda Instagram Star Kid Boy, ukienda TikTok Star Kid Boy, ukienda Facebook, yani popote, ukienda wapi utaenda ni Star Kid Boy tu utanipata.
Okay.
Yes.
Wanasema wengi nishawasikiaga wanasema Kidi bwana ni mtu ambaye apendagi kuvaa suruali sana kwenye mavazi yake na ni mtu ambaye hana mambo mengi katika kuvaa.
Neno hilo. Yeah.
Vipi unao unaisemaje ndugu yangu?
Kuvaa kwanza, kuvaa ni ushoga sasa kwa sababu mimi nipendeze, mwanamke wangu apendeze bro. Sasa tumekuwa mademu, changamoto eh.
Na ni changamoto kidogo.
Mwisho akiweka ndo nini wanataka kuweka humo.
Nani sijui kilo.
Sijui ni nini, ndo hiyo hiyo na wewe utaweka tu. Kwa sababu gani? Mwanaume hawezi kusema mimi nitapendeza, mimi nitafanya hivi. No, mimi siwezi nikapendeza kwa sababu mimi sio shoga bro. Mimi navaa tu.
Na unahisi kitu gani?
Swala kaptula, yani nilizoeaga tangu nilivyoanza utotoni, siwezi nikaacha kaptula. Yani mimi nakataga hadi suruali. Naweza nikapenda suruali, nikifika kunyumba nimeinunua na ikata, nachukua nani kisu nakata.
Wewe umerisi kwa nani hayo mapigo ambayo unasema?
Inakuwa kaptula. Ya kaptula asijarisi kwa mtu kwa sababu kwetu yani kwenye familia yetu mimi ndo star.
Hayo. Haujarisi kwa mtu. Wewe ndo star.
Yani nani yetu yote Balala wote.
Lakini mbona anasemaga wewe ni Mlala ndugu yangu.
Yani Balala wote ni mimi ndo star Balala. Yes.
Ndio maana wakawa anasema Walala ni wafupi sana.
Sato ya Balala.
Na wanasema Walala kwa wafupi sana. Wewe unahisi huu ufupi umerisi kwa nani ndugu yangu?
Bro, mimi ni mfupi mwenyewe, najisikia raha sana kwa sababu usiona kama huu mwili, huu mwili huu, hiki kizazi cha Jakaya.
Amerisi kwenye ukoo wa Zakayo jamaa.
Ndio Zakayo kama Jakaya.
Sijui kama ni Jakaya. Amesema Jakaya, Zakayo ndugu yangu.
Nilikuwa Jakayo. So mimi nakuwa na furaha sana kwa sababu mimi Mlala originals.
Umlala wewe?
So no.
Unawaambia nini Walala wote ambao wapo Marekani mzima?
Wazidi kupambana na naona wanaanza kupambana baada ya mimi kuanza kutaja sasa jina ya Walala kwenye nyimbo zangu. Nao kila mtu anaanza, nikiona kwenye TikTok wanaposti Mlala uji, Mlala uji yake poa, imeanza kutinga.
Mbona wanasema kuna kijana mmoja ndo ana brandi kabila yao kuliko watu wote? Unajua ni nani?
Mlala nani mimi simjui.
Kuna kijana ambaye anasema sasa kwenye mitandao sijui nini Babongwe, Babongwe, ila tusimseme tu
Mlala nani simjui. Babongo ndo nani simjui huyo mtu.
Amjui Babongwe wewe?
Bro, mimi simjui huyo Mbongwe.
Kuna kijana anasema sema Babongwe, Babungwe, Babungwe. Wewe umjui nani?
Wanasema Bungwe, Bungwe nisielewe bro.
Okay, Babungwe ni kabila kama hii ya Balala tu.
Watu wengi si wana promote, kuna vikundi kama wanasema vya Bulambo, ndo nasikiaga tu. Hiyo vingine mimi sijui.
Sasa ukisema Bulambo unamzungumzia nani?
Bulambo.
Kwa sababu kuna mtu mule amesimamia hiyo Bulambo.
Bulambo. I don't know, mimi sikumbuki, nasikiaga wanasemaga lakini sijui ni nani.
Ndugu yangu anatafuta matatizo na wasanii.
Mimi kuna sababu kweli, ina maana mimi nasikiaga tu bro. Huo ni ukweli yes.
Okay, twende twende. Unawaambia nini Walala?
Mimi nawapenda sana ndugu zangu, wananisupport sana haswa special kwenye ngoma yangu ya Pelo, walionyesha love na pia niko na zawadi, nilikuwa nataka nini, nafikiria niwaletee kitu kizuri sana sometime ili nionyeshe namna gani mimi navyotaka kuimprove kupambania hii kabila, kwa sababu ilikuwa iko nyuma sana, japo tuko watu wengi lakini watu wanajificha.
Kitu kizuri sana.
Kwa hiyo niko hapa nataka kila mtu ajitoe. Kabila yetu ni nzuri sana, kuna wanawake warembo, wadada zangu ni warembo. Niko ninaona, so lazima wapambane.
Sasa mi nashukuru sana.
Yes.
Mimi nina swali la mwisho sana kabisa.
Maliza, tumalize maana mimi hivi nishachoka.
Tena funika kome ni bomu kwa huyu jamaa. Okay. Mimi nimekuja Twin Force.
24.
Okay. Baada ya kuja nimeulizia ulizia kwa jamaa. Najua nimetoka toka nje pale tulipokuwa pale, nikatoka nje. Nikaulizia hapa kuna mademo. Akasema hapa hakuna mademo, hapa kuna washangazi tu. Alafu wanatoa sana. Nikasema Kiswahili cha kutoa.
Maswali gani?
Nikasema kutoa ndio kusema nini? Wanagawa. Alafu kuna mashangazi wengi. Wewe hilo nao unalisemaje?
Mimi sijui kwa sababu mimi nakwambia sifuatili mambo ya hivyo, so niko busy sana na muziki.
Wewe si uko hapa Twin Force? Uko busy na muziki.
Yes.
Lakini si unataka kwenye masherehe?
Siendagi ulizi.
Na nasikia kwenye masherehe ndio wanafanya mambo yao huko.
Mimi sijawahi kwenda kwenye sherehe.
Sasa wewe msanii unashindwa kwenda kwenye sherehe?
Tunashindana bei.
Unashindana na bei. Wewe unahisi katika bei yako wewe unaanzia kwa ngapi wewe kama msanii kukualika?
Yaani wanaoandaa matamasha hapa mara nyingi wanakuwa wana hela ya kunilipa.
Ni masingo maza.
Hizo sherehe zao ndo wanasema, kwa mfano mtu anakuja na sherehe yake ya birthday.
Si wanaandaa ni watu lazima wawe na idara sasa.
Ndio maana nakwambia hivi sijui kufika kwenye hizo sherehe za mishangazi ambao nawasema kwa sababu gani hawajawahi kuwa na pesa kunilipa. Ndio hivyo.
Aha. Kwa hiyo nawaambia wajipange.
So kujipanga ina maana tu pale ambapo watakuwa wanaona unajua mimi bro, mimi ni mdogo, sijidharau, lakini lazima nilinde nafasi yangu.
Brand yani.
Yaani hii kidogo ambayo niko nacho lazima nikilinde. Hauwezi ukaja tu hapo tu bwana twende tukafanye na niende. Na.
Sasa Kidi, nataka niulize swali.
Yeah.
Wewe unahisi bei yako mpaka mtu akuite akuapproach kwenye game ya kama sijui kwenye sherehe, wewe unawaambia wao wanaanzia kwa ngapi?
Unajua bei ni maelewano kwanza, cha kwanza, na bei sio mazoea. Kwa mfano una sherehe yako na kuna kuangalia kwa mfano ni ndugu yangu anafanya kitu, tutaenda kufanya peace kawaida. Lakini unakuta mtu anakuja wanajua fulani tu ni wa hapa hapa atafanya.
Anakupa 100.
Leta 100 ndio ufanye huku, 200 ndio ufanye huku, ndio utufanyie hivi.
Na unatoa na mijasho kabisa.
Nawaangalia nawaambia kwa mimi ni wa 200 kweli. Haya poa. So kwamba nadharau, hata bure naweza nikafanya.
Okay.
Inafuatana na mtu vile anavyokuja. Ndio nawaambia hawana hela kunilipa.
Lakini anakuja kwenye dharau.
Kwa sababu ukishakuja na dharau nitakwambia bwana weka kiasi cha hivi utashinda.
Wewe mwisho mpaka mwisho kabisa kwenye masherehe hapa kipindi unakuja kuchukua walikuwa wanaanzia kungapi ili wewe kama vile si waseme?
Ndio maana nakwambia hivi. Yaani siwezi nikaongelea kwa sababu sio sherehe ya kwanza ambayo nishaambiwa na sio tu ya hapa. Ina maana mimi sherehe sio kwamba tena kuna wengine mpaka wananiambia kile naogopaga sherehe. Akisiogopagi kwa sababu nikienda hapa nitaenda kubatu kwanza na nani. Kwa hiyo mimi naenda kujisinaisha mimi mwenyewe, nafanya kazi zangu, najipangia vitu vyangu, lakini tunakuwa tunashindana kwa sababu gani? Mimi naenda kufanya pale, naenda mfumo wa show.
Unaona bwana, sasa nikienda pale nachokitaka unitengenezee kwanza mazingira ya stage kwanza. So naenda kama niko kama vile niko kwa harusi. Naingia pale katikati kama vile mtu wako anacheza ile konda, watu wanachezaga wanakaa chini, unaweza kucheza cheza hivi. No, lazima kwanza maandalizi yawepo.
Alafu nasikia Boys Aida kuna sherehe apenda nao.
Yaani nishaambiwa hivyo.
So wewe wame approach katika hiyo sherehe?
No, hawajani approach.
Na kwa nini unahisi hawaja ku approach na wakati wanahisi wewe ni msanii mkubwa?
Kwani nafikiri ndio kila msanii ambaye yuko hapo. So wameangalia wale wa partner na wameangalia wale wana uwezo wao wa kuwalipa wao.
Na kuwalipa.
Ndio maana hawawezi wakatokea.
Kwa hiyo nawaambia wao walihisi hawana uwezo wa kulipa.
So wana uwezo, ndio maana mtu anaangaliaga huyu mtu tutampa hiki. Huyu tutakuja kumpa hiki, hapana. Anastahili kupewa hiki, bora tumwache. Kwa hiyo wanaangalia huyu mtu aje afanye hiki. So kwa mfano kuna mtu, mimi bro sijawahi kutafuta umaarufu wa wenye masherehe. Kwa sababu mimi na uwezo wa kufanya tukio. Sana sasa hivi naweza nikatoka hapa tu nikaenda kwenye simu nikianza kuamua kufanya vitu vyangu. Lazima tu vitu vyangu vitaenda. Kwa hiyo sitafuti umaarufu kupitia hizo issue.
Na
Ndio maana anakuwa na kipengele. Usipojiwekea kipengele kama wewe Sadi, ina maana watu watakuzoea.
okay, na ikitokea sasa ndo wewe umejisikia kwenda, wamesema Kid bwana inabidi uje tu. Wewe kama mtoto, kwa sababu sisi wote hapa ni watoto wa nyumbani. Wewe unaweza ukaenda
Kwenda mpaka wanialike kiheshima.
mpaka kualike kwa heshima.
Yaani kunakuwa ile so heshima sana, labda nipewe viti. Yaani kunakuwa yule mtu wanakuandikia kama ni ujumbe, wanakupatia kadi vizuri. So unanipatia kadi ya mabembe wote wapo 24 mwende kusherehe. What the fuck?
Ushamba.
Yaani sasa nikaenda hivyo hivyo.
Ndugu yangu mimi na wewe tujamaliza.
Yaani ndio hivyo.
Mimi bwana kuna ushahidi nautafuta.
Niko nakwambia kweli. Yaani maana mimi niko nakwambia kitu kiko fact. Na maana mimi sipendi nipindishe pindishe.
Okay. Sawa.
Hapa niko naongea niko fact.
Sawa, hebu ungesogea kidogo hapa kwenye nani, kwenye kamera.
Nasogea.
Ndugu yangu. Mimi bwana wanasema Twin Force ni sawasawa na Buffalo kwenye mishangazi.
Inawezekana lakini mimi sijui hilo.
Inawezekana. Okay, mimi nataka nikuulize swali. Hapa nasikia kuna mashangazi, ni kweli?
Ndio maana nakwambia inawezekana lakini sijui kwa sababu mimi bro, mimi ndugu yangu ni nani? Yaani mke wangu, demu wangu ni Mike.
Ni Mike.
Yaani studio tu ndio kila kitu.
Mbona wewe umesema una demu Buffalo? Wewe naye nini? Unamchezea mtoto wa watu hao?
Ina maana kunaweza kama kuko mtu unamchunga siku ikitokea inakuwa iko hivyo. Sio kuchezeana. Mimi nishachezeaga wanawake kitambo bro. Mimi mambo siko nayo tena.
Sasa wewe acha subiri kwanza. Hivi hamna uwezekano wa kumtafutia Sadipa mshangazi mmoja hapa nani?
Wewe mwenyewe uangalie, wewe unakuja kwenye makanisa, kwenye masherehe. Kwa sababu mimi sijui nitakuta, mimi nakwambia wanawake mimi sioni, mimi sionagi wanawake hapa.
Hapa yaani unamaanisha hapa Twin Force hakuna wanawake.
Wapo, lakini mimi sioni kwenye macho. Unajua sasa hata kwani nani boys hakuna wanawake? Lakini ukiangalia kwenye
Boys kuna mapiskali na mimi najua boys kwetu kuna mapiskali.
wapo. Unataka nikutafutie mwanamke hapa?
Wewe umesema hakuna wanawake.
Mbona nini kigugumizi kinakuja wapi?
Hamna. Mimi nisikia kuna mashangazi hapa.
Unataka nikuunganishe na mwanamke?
Mwanamke au mashangazi? Wewe si ndio umesema?
Sasa mimi mshangazi. Wewe unataka mwanamke, unataka mshangazi?
Mimi namtaka mwanamke.
Haya basi, unipatie muda mchache sana nitakutafutia.
Wewe huyo delivery.
Ya, najua si ndio hivyo, nimemaliza. Nitakutafutia, nikimpata nitakwambia bwana ndio huyu hapa.
Kwa hiyo ndo wewe ndo mshenga.
Wewe huyu wa leo. Sasa yote inawezekana.
Inawezekana. Ananinongoneza kuna mtu nampiga mtavyo hapa ni mwanamke anaambia tu wa leo. Una maana huyu jamaa ndo vitu vyake. Huyu hapa ni wanasema mshenga nani?
Nani?
Dalali. Huyo jamaa ni dalali wa Twin Force. Okay.
Hakuna.
Mimi naenda kata kipindi changu bwana, nilikuwa na Kid Boy mimi.
Hata kipindi bwana nishachoka.